Upande wa Jamhuri kuomba ahirisho ili kusubiri maamuzi ya Mahakama Kuu kuhusiana na Expert Witness Protection Application kwa mujibu wa kifungu cha 194 cha Sheria ya Mienendo ya Makosa ya Jinai ni reasonable cause. Ingawaje mahakama hii inawataka na kuwaamuru Jamhuri kuto kusababisha maombi hayo kuleta delay katika shauri hili, inawataka kupursue au kushughulikia maombi hayo haraka iwezekanavyo ili shauri hili liweze kufika tamati, na kama hiyo nia ipo ya mshtakiwa kuweza kushtakiwa Mahakama Kuu, basi shauri hili liweze kufikishwa huko mara moja. Lakini ombi la mshtakiwa la dismissal and acquittal of this case kwa mujibu wa kifungu cha 265, mahakama inaona sababu iliyotolewa ni reasonable, it's a reasonable cause iliyotolewa na upande wa jamhuri. Na mahakama hii, the prayer for adjournment is granted under section 265 of the CPA with the condition that on further date the Republic must have completed such application which is made under expert application at the High Court, and if possible they must have filed the information at the High Court so that the accused justice should not be seen but seen to be done. Kwa sababu hizo ninaahirisha hili shauri kwa muda wa siku 14 zijazo. Shauri lije kati ya tarehe 29 au 30, conveniently kwa pande zote mbili. Ayubu, tarehe 30 ya mwezi huu kwa ajili ya kutajwa, na kama information mtakuwa mmekwisha ifile siku hiyo, nitajiandaa na mshtakiwa ujiandae kwa ajili ya kuendelea na komiti. Lakini nimeeleweka. Tukutane siku hiyo kutajwa au for committee. Sawa sawa.